Peace energy people. Chakras. Chakra imekuwa ni kama miujiza ama ni kitu ambacho cha maajabu sana katika ulimwengu wa kiroho. Kila mtu anauliza kuhusu chakra, anazungumzia chakra, anataka kujua chakras, na hasa chakra ambayo ni ya sita ambalo watu wengi wanaita kama jicho la tatu. Yaani hiyo chakra hiyo ya sita imekuwa ndio topic, ndio kila mtu anauliza, kila mtu anataka kuelezea, kujua, kuitafakari, kuifungua jicho la tatu. Sitazungumzia hiyo leo, ila nitazungumzia kwa upana mdogo kuhusu chakra kiujumla. Chakra ni maduara ya kusadikika ama ya kufikirika ambayo yamejipanga kwenye sehemu mbalimbali za mwili wa mwanadamu, na maduara hayo ni kama matransformer yanayozalisha umeme, kusafirisha umeme na kufanya ufanye kazi kwa viwango sahihi katika maeneo fulani fulani ya mwili. Kwa chakras ni nyingi sana, lakini kuna chakras ambazo zinajulikana kwa wengi ambazo zinatamkwa idadi yake kuwa 7. Kwa kuna chakra ya kwanza ambayo iko chini huku kwenye sehemu za haja kubwa na haja ndogo, maeneo hayo. Kuna chakra ya pili iko chini ya kitovu, via vya uzazi hapa juu kidogo. Na chakra ya tatu ambayo ni chembe, hii sehemu ya katikati ya kifua, chembe hapa. Chakra ya nne ni sehemu ya moyo na kifua chote. Chakra ya tano ni kolomeo na kitoa sauti hicho. Chakra ya sita ni katikati ya macho ambayo ni tezi ya penueli. Chakra ya saba ni huu utosi. Kwa hiyo ni elimu ya juu kabisa, ya juu juu kabisa. Hakuna kitu cha ndani hapo, hakuna kitu cha siri hapo. Hiyo ni elimu ambayo ufahamu wake watu wengi tu wanaweza kueleza. Chakra ziko 7, wakakutajia mpaka rangi na kazi zake na zinasaidiaje katika kuamka kiroho. Hizi chakras zina uwezo mkubwa sana wa kuharibu ufahamu wako na maisha yako, lakini pia zina uwezo mkubwa sana wa kujenga ufahamu wako, maarifa yako na maisha yako, kwa sababu ndizo zinazofanya uwepo wa umeme wa maisha ambao unaitwa vitality, yani nguvu ama life force, ama nguvu ama nishati ya uhai. Ndizo zinazo jenga, pitisha kwa viwango, rekebisha kwa viwango, sambaza kwa viwango nishati hii ya kuumba, ambayo ndo nishati hii tunatumia kuumba. Kuumba, chukua neno kuumba. Nafuatilia video zinazofuata nitazungumzia uumbaji kwa kutumia hii nishati. Kwa hiyo hii nishati inazalishwa kwenye hizi chakras, kama nilivyosema, inasambazwa, ina viwango tofauti tofauti na kadhalika. Hii nishati inaumba, kuanzia kuumba mtoto, yani kuumba binadamu, kuumba kwa kutumia mawazo, kuumba hisia, kuumba mawazo yenyewe, kuumba hisia zenyewe, kuumba akili, taaluma, kuumba mwili wenyewe uendelee kuwa katika maumbo yake ya kiasili, kuumba afya, kuumba maradhi na kadhalika. Vyote vinaumbwa. Kwa hizi chakra ama matransformer haya, hivi vituo vya umeme vikiwa vimejazana, zimejaa, yani tunasema chakra zimekuwa blocked, zimezibwa ama sio safi. Kwa zikiwa zimezibwa au sio safi, zinasababisha nishati ya uhai ya kuumba hii inakuwa hafifu. Ni sawasawa na nyaya za umeme ziwe na shoti ama zishindwe ziwe hazijafungwa vizuri na kuunganishwa vizuri, umeme unakuwa haupiti vizuri na sehemu hiyo inaathirika. Mwili pia unaathirika, afya inaathirika, akili inaathirika, viungo vinaathirika, hisia zinaathirika na maisha yanapata athari kubwa kama hizi chakras zikiwa zimezibwa ama zimechafuka. Hizi chakra zikiwa zimefunguka ama zimejisafisha, ni safi, maisha pia yanabadilika. Mwili unakuwa na afya nzuri, unakuwa na nuru, mwili unakuwa na nguvu, mawazo yanakuwa makubwa yenye nguvu, hisia zinakuwa kubwa zenye nguvu, maisha yanakuwa mazuri yenye maana, na unaweza kuhisi amani, utulivu, furaha, upendo katika maeneo mbalimbali ya maisha yako. Ni sawa na njia za umeme zikiwa zimepangwa vizuri, wiring zake, basi umeme unapita vizuri na kufanya vifaa hivyo vya umeme vitumie umeme vizuri na kuwa katika hali nzuri. Kwa hiyo chakras ni haya matransformer ukitaka kuyaita hivyo, au maduara ama vituo ama tezi ambazo kazi yake kubwa ni kuzalisha, kusafirisha, kutawanya, kurekebisha nishati ya uzalishaji ama ya kuumba uwepo wako ulimwenguni. Ni muhimu sana ufanye meditation kila wakati, na meditation inasaidia sana kusafisha hizi chakras, na zinavyozidi kusafishika basi maisha yanazidi kusafishika, mwili unasafishika, akili inasafishika, hisia inasafishika, hatimaye safari yako ya kiroho inakuwa nzuri na yenye usafi na yenye maarifa, yenye busara na hekima. Peace, energy people.